Residents and what are the sentiments of many in that county?
Naitwa John Jogona wa Waititu. Angalia uchumi yetu. Everything is about fuel. Wakati umepandisha bei ya mafuta itatuadhiri hata pia sisi wa transporters. Ukienda kwa matatu itatuadhiri, ile mzigo ambaye tunabeba itafika kwa bei ghali. Sasa tulikuwa tunaonelea hii bei ya mafuta wakati imepandishwa, hata sisi kama transporters imetuadhiri na njia kubwa sana. Kwa mfano sisi ni long distance transporters. Tunatoka hapa na mizigo kutoka Nairobi tunapeleka nchi za nje, kwa mfano Tanzania, tunaenda Kigali, tunaenda Kampala. Nitakupea tu mfano mrahisi tu. Kwa mfano tukitoka hapa, hii bei ambayo imeongezwa kwa saa hii, wacha ile ingine ya previous month, ya saa hii tumeongezewa shilingi 46. 46 tukifanya kwa hesabu rahisi tu, kila gari inatumia mafuta lita 1300. Hapo inatugharimu karibu 60,000 ambazo zimeongezeka. Kwa hizi 60,000 ni mafuta peke yake, hujaongeza gharama zingine zinakuja hapo katikati kwa magari. Sasa nilikuwa naonelea serikali yetu kama inawezekana, mtuangalie kabisa hii mambo ya mafuta. Kwa maoni yangu, kuna ile fuel levy, kuna hii tax ambayo inakuwa tax kwa hii mafuta, ningeonelea itupiliwe mbali. Ya pili, kuna subsidy ambazo serikali zile zilikuweko pale mbeleni zilikuwa zinaweka kwa mafuta, bei ya mafuta inaweza kuremain chini. Ningeonelea pia kama kuna subsidy inaweza kutupatia hii bei ya mafuta iweze kushuka, inaweza kutusaidia kwa njia moja na njia ambayo itatusaidia kwa sana na vizuri zaidi. Kazi yetu iko hatarini kwa sababu hii mambo ya bei ambayo inapanda ya mafuta itabidi hata sisi tuongeze gharama, kama ni kwa transport, kama ni mtu mwenye analetewa mizigo, kama ni wewe kama abiria ambaye unasafiri, pia wewe pia wale matatu wataweza kuongezea nauli. So kazi yetu kabisa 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 iko hatarini, na at the end of the day gari zetu zitaweza kusimama kwa sababu hatutaweza kusustain hii bei ya mafuta.
Okay, majina yangu naitwa Peter Kariuki Mboro. Mimi kazi yangu ni kuhamisha watu, ninakuwaga na kanta, ninahamisha watu from this point to another. Sasa ile kazi huwa wakati tunalipisha mtu wakati wa kuhama, tunalipishaga bei ya chini kabisa ni 3,000. Sasa bei ya mwisho sasa ile ya chini ni 5,500. So mimi ningeomba serikali kama inaweza, sababu hatuwezi tumia nguvu, tunaomba tu watupunguzie mafuta ndio tuweze kujikimu kimaisha.
Njĩtagwo Peter Karanja Kwambĩra. Mafuta imeongezeka sasa, tumeona tumeathirika sana kwa sababu sisi huwa tunasafiri kwenda Mombasa, tunasafirisha sukuma wiki kupeleka Mombasa, na kulingana na vile mafuta imeongezeka sasa imekuwa ofa na 10,000, na wale watu tunabebea hakuna kitu wanatuongeza. Kwa hivyo inatubidi kama sisi tumekopa madeni, hii deni itaenda kuzidi na kuturemea. Kwa hivyo tungeomba hii serikali tafadhali ni vyema kuangalia mwananchi, kwa sababu kama vile tulipokuwa tunachaguana tulikuwa na imani sana ya kwamba hii serikali inatusaidia, lakini kwa sasa tumefinyika sana, kwa sababu ukiangalia watu wengi wameshindwa na kulipa madeni ya magari, watu wengi wamechotwa. Kama saa hii ile mafuta nilikuwa naweka kuteremka Mombasa, nimefanya hesabu nikaona already nitaongeza na 10,000. Kwa hivyo inaonekana ile business ninaenda tu ni kama kusaidia, ninasaidia.
Kwa majina mi naitwa Samuel Thairo Mwangi. Kwa hii kazi yetu iko kwa hatarini sana na imekuwa gumu juu ya petroli. Sasa vyenye serikali inatuongezea petroli kila mwezi kila mwezi, alafu wakiagusa wanaagusa kama pesa kidogo na wanaongezea pesa mingi. Sasa tungeomba serikali sana ituangalie mambo ya mafuta, ndio sasa ushuru ishuke na tuweze kufanya hii kazi yetu ya bodaboda.
All right, those are the views of residents of Kiambu County who say that now the fuel price hike will continue to push up the cost of even basic goods like food. And of course, we want to still get to hear the views of many who are affected by this strike that we have seen that started this particular Monday morning. And now we take you